Sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika
Tafuta nafasi, tengeneza jina upate pesa, ni kauli ambayo alikuwa anapenda sana kuizungumza Bosi Ruge. Wengi walikuwa wanapenda kumuita Bosi Ruge hata kama hajakuajiri Clouds FM. Nilikuwa napenda kumuita Bosi Ruge kwa sababu alikuwa karibu sana na mimi kwenye kazi, ingawa hajawahi kuniajiri Clouds FM. Nilikuwa nafanya kazi Times FM. Nakumbuka na kipindi ambacho nilikuwa nafanya kilikuwa kinaitwa Maskani, ambaye nilikuwa nafanya na Gardner kipindi hicho. Simu ya kwanza kupigwa ilikuwa simu ya Ruge. Akaniambia, umejaribu kuibadilisha Times kwenye kipindi cha jioni, na sasa kipindi hichi kinashindana na kipindi cha Jahazi. Nakumbuka hiyo ndio ilikuwa kauli yake ya kwanza kuniambia. Nilikuwa natamani kuingia kwenye digital kwa sababu ndio kitu ambacho nilifikiri kuna opportunity kwa kipindi hicho, kwa sababu media nyingi zilikuwa bado hazijaingia. Nilimwambia natamani kufanya digital, lakini sijui nifanyaje. Ruge alinitumia email, akanitumia baadhi ya link kwenye email, akaniambia zipitie hizo link uzisome, afu utakuja kuniambia kitu gani unatamani kukifanya kwenye digital upande wa media. Nilikaa miezi mitatu, Mwananchi alinipigia simu akaniambia naiona Mwananchi, lakini bado simuoni Zola yule ambaye natarajia kumuona akifanya makubwa Mwananchi. Nikamwambia nahisi na hofu. Akaniambia wala kwa nini unaona hofu wakati una uwezo wa kufanya? Akaniambia namhitaji Zola yule ambaye aliweza kuisimamisha Times kwenye kipindi cha Maskani. Namhitaji Zola yule sasa aweze kusimamisha digital Mwananchi. Unaweza ukamwangalia Ruge, yeye alikuwa ni kiongozi wa Clouds, lakini alikuwa hasiti kutoa nafasi ya mtu kufanya vizuri kwenye media sehemu ambapo alipo. Yaani alikuwa sio mchoyo kusema kwamba nikimsaidia huyu ataisaidia media fulani, mimi labda kwangu utayumba au vipi. Alikuwa yuko hivyo. Alikuwa anatamani kila kijana atumie talanta yake popote pale ambapo yupo. Aliugua nchini India. Wakati narudi nilipata bahati ya kwenda kumuona nyumbani kwake Mikocheni. Aliniambia, Zuu, bado una deni kubwa. Bado una deni kubwa. Hiyo ndio kauli ambayo inaishi na mimi. Pumzika kwa amani Bosi Ruge. Hakika umeacha alama kwa vijana wengi.
Mwanzoni mwa miaka 2000 alisaidia ama alitia mchango, kwa sababu mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza enzi hizo Clouds, mfanyakazi wa kwanza kupelekwa nje ya nchi kwa kulipiwa na ofisi ya Clouds kwenda kusoma. Nilikwenda Ujerumani mwaka 2002 na ofisi Ruge ndo aliidhinisha ile barua yangu baada ya kukubaliwa kwenda kusoma, na nikaandikiwa cheki, na yeye ndo alikuwa amejishughulisha kwa kiasi kikubwa kuandika ile cheki, ikaenda kwa wakala wa safari za ndege. Na baada ya hapo ndo nakumbuka, baada ya hapo nikapata safari ya kuelekea Ujerumani ambako nilikaa kwa miezi mitatu.
katika masomo yaliyohusika na mambo haya wanahabari na utangazaji. Na niliporejea tu, bahati nzuri siku ya pili yake kulikuwa na kikao ambacho mimi sikukifahamu. Kikao kilikuwa ni cha kawaida katika ofisi, na nilipoingia katika kikao ndani kama wafanyakazi wenzangu tuko pamoja, alipokifungua kikao akatania akasema, kikao hiki tumekiita mahususi kwa ajili ya George kutupa taarifa mrejesho ya yale aliyojifunza huko alikokwenda. Nilishtuka kidogo, lakini nilijua tu anatania kwa sababu kile kikao kilishaandaliwa tangu mapema. Ile nakumbuka wakati fulani ashakunitumia email, wakati mmoja alipata mwongozo, nadhani ulikuwa unatoka makala fulani ikitengenezwa BBC, akaisoma akasema, bana George, akaniforwardia ile email akasema, hebu isoma soma hizo email utapata kitu hapo uweze kutengeneza documentary, sababu naona unapenda penda sana mambo na unayaweza. Akanitumia nami nikasoma, na kumbuka ndio chanzo na mimi hata cha kuanzisha kipindi fulani ambacho kilikuwa kikiangazia habari za dunia, matukio mbalimbali yaligonga vichwa vya habari duniani, ambacho kikiruka kila siku ya mwishoni mwa wiki Jumamosi. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo kwa kiasi fulani unaweza ukayazungumzia kuhusu Ruge Mutahaba ambaye amefariki dunia katika wakati ambako dunia au Tanzania walikuwa bado wakimhitaji kutokana na namna ambavyo alikiwasaidia watu wa rika mbalimbali, kwa sababu si wanasiasa, vijana, wanamuziki, wanahabari pia, kila mmoja alikuwa wakishirikiana naye kwa njia moja, na ama hakika anakumbukwa kwa namna mbalimbali sana, nami namkumbuka kwa namna ambavyo aliyagusa binafsi maisha yangu na alitoa mwongozo, alisaidia kwa kiasi kikubwa kushauri na kurekebisha pale alipoona hapa hapaendi vizuri, hapa haendi vizuri, na wakati wote alikuwa mtu ambaye unamwona yuko tayari kabisa kukusaidia na kukuongoza.